Saa za asubuhi tariki 10 mwezi wa 9 mwaka 2025, wanamgambo wa M23 walikamatwa huko kwenye daraja la Maiko, eneo la Waniru Kula PK 58 kwenye barabara ya Kisangani Lubutu. Mwanamke mmoja mwenye umri unaokadiriwa kuwa takriban miaka 60 amenusurika kifo baada ya nyumba aliyoishi kuchomwa moto usiku katika kijiji cha Kikonde, sekta ya Nganja, tarafa ya Fizi. Mashuhuda wanasema tukio hilo limetekelezwa na watu wasiojulikana na jambo hilo limeibua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Mwanamke huyo ambaye ameripotiwa kuwa ana maradhi ya kisukari alikuwa amepelekwa Kikonde na jirani yake kutoka katika kijiji cha Alengelenge, matumaini kupata huduma za matibabu. Vyanzo vya ndani vimeeleza kuwa si mara ya kwanza visa vya aina hii kutokea katika kijiji cha Kikonde ambacho kwa kiasi kikubwa kipo chini ya udhibiti wa makundi ya wazalendo. Tukio hili linazidi kuongeza wasiwasi juu ya hali ya usalama wa raia katika vijiji vya tarafa ya Fizi.
Tuko hapa, tuko Kikonde, balilunguzia mutu munyumba na ule mutu mwenyewe ndo huyu antuka alita kufa. Muone benye iko ile yote vile ndo moto. Mama geuka nyuma, shusha moto kidogo. Mnaona kule ile moto vile ilikuwa ni moto yenyewe inaanza mwangukia wakati wa kutoka munyumba akimbie sasa moto. Ndo vile na nyumba yenyewe ndo hii hapa. Mama, ilikuwa kama masaa ngapi? Ilikuwa kama masaa ngapi?
Sijui.
Ilikuwa ishakuwa busiku wa kukomala.
Watu wote walikuwa wanashalala.
Ndiyo, ndiyo.
Huyu papa ndio alilamuka huyu, akafika hapa, papa nisaidie mai iko humu, akarudia kwake kwenda kuleta mai, ndio akakutana nyumba inashanguka yote.
Sawa kabisa. Sawa sawa, na sisi tunafika hapa hii asubuhi asubuhi. Naona niko na kiongozi hapa Wafa bibi, namuona yeye ule pale, na ndio maana alienda kunibaba kunyumba. Tayari ndio tunafika hapa. Naona askari ule pale, tungali tunachunga wengine batu ya security kama vile polisia yafika. Na vyumba vingine mugini abayafika. Sisi tunaona kwanza tunalamukia hapa moja kwa moja ili kwanza tuangalie tupate kujua zaidi sana ni nini ambapo kinapita hapa na nini ambapo kinaeleweka zaidi. Sababu hii isha kuwa sasa nyumba ya pili. Hii masiku balilunguzaka kanisa. Hii masiku balilunguzaka kanisa. Lakini kwa leo wanalunguza nyumba yenye kwa mumutu. Na mama alikuwa ni mgonjwa, ni mama wa Kifulero, alikuwa ni mgonjwa kutoka pale Kalilenge, ndio walienda kumbeba mtoto yake, usema kwamba eko na gonjwa gonjwa kwake yeye peke, akiwe kugonjea huku kubatu. Ndo anakuya kumuweka hapa, ndo anakuya kumuweka hapa. Lakini kwa bahati mbaya leo usiku banakia mlunguzia munyumba. Hivi naingia na munyumba mwenyewe. Ingia na munyumba mwenyewe hivi. Ndo nyumba unaona mpaka moto haiyazimika hata kuzimika, ndo moto ile pale. Ndo munyumba humo. Ndo munyumba humo. Ndo munyumba humo vile ndo vitu yake venyewe vililungula lungula maragi ilungula ndo ile nyiko na logota logota pale. Maragi ile pale. Naona. Hii ndo kitanda ile pale kwenye ilikuwa nalala. Ndo kitanda ile pale. Na ile yote kule ni mandizi mandizi, miogo ile pale, vyote vinalungula lungula. Manake vitu yake yote bilungula kukua mwayo kusema aseme atoshe. Atoshe kimoya. Alipona tu ni ye mutu tu. Na mliona jinsi vinyali lungula lungula kumacho, kumabega. Ndo vile mie ndo komanda kompanye Arumandu hapa Kikonde.